Asifiwe mbinguni na duniani. Mbinguni wanamsifu na sisi leo tunamsifu. Haleluya, haleluya. Wangapi wanasikia furaha jioni ya leo? Haleluya. Acha tuendelee. Aha. Tena na mai.
Michanganyo, changanyo, changanyo, Bwana Yesu hapendi. Michanganyo, changanyo, changanyo, Bwana Yesu amekataa. Leo hii uko kwa Yesu, kesho tena kwa shetani. Naona haueleweki we, kwamba uko upande gani?
Vijana, vijana, vijana. Wapi?
Umekuwa mjanja sana we, kazi ya Mungu unaikwepa. Umekuwa muongo muongo, unadanganya hausemi kweli. Umekuwa ni vuguvugu we, sio moto sio baridi. Unajichanganya changanya, unajivuruga vuruga. Angalia sana ndugu yangu, Bwana asije akakutapika. Unagusa gusa dhambi, unadhani Mungu haoni. Unatenda dhambi kwa siri, unajiona wewe ni mjanja. Umekuwa mchonganishi we, unawagombanisha watu we. Umekuwa na roho mbaya we, haupendi wengine wapate. Hiyo roho ni ya kuzimu we, ni lazima ukutane na Yesu akusamehe, akuponye. Damu ya Yesu ikutakase wewe.
Amen. Piga makofi.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ndugu yangu ni mauti. Uliokoka ukarudi nyuma, umepoteza mwelekeo. Na kushauri kimbia, kimbia, rudi huku kwa Bwana Yesu na utangaze msimamo we ya kwamba umeokoka.
Safi vijana. Come on.
Eleweka kama umeokoka. Eleweka. Eleweka kama unaye Yesu. Eleweka. Eleweka unasali wapi? Eleweka. Kanisa lako wewe ni lipi? Eleweka. Mchungaji wako ni nani? Eleweka. Na sadaka unatoa wapi?
Sikusikii.
Eleweka. Fungu la 10 unatoa wapi? Eleweka. Eleweka tukuelewe. Eleweka. Baba yako wa kiroho ni nani? Eleweka. Mama yako wa kiroho ni nani? Eleweka. Unahama hama hovyo. Eleweka. Makanisa yote ni yako. Eleweka. Mara hapa mara kule. Eleweka. Mbona wewe unatanga tanga? Eleweka. Mke wako wa ndoani yupo? Eleweka. Mume wako wa ndoani yupo? Eleweka. Watoto wako ni wangapi? Eleweka. Watawazi tabia zako.
Sikusikii.
Eleweka. Mambo yako yawe nuruni. Eleweka. Hata huko kazini kwako. Eleweka. Mabosi wako wakujue. Eleweka. Kwamba wewe umeokoka. Eleweka. Kwamba wewe haupokei rushwa. Eleweka. Kwamba wewe umeokoka. Eleweka. Eleweka uko upande gani? Eleweka. Mbona kwenye ibada hauji? Eleweka. Na siku za maombi hauji? Eleweka. Tunashindwa kukuelewa.
Come on.
Eleweka.
Haya. Haya haya. Haya haya. Kwenye ibada mbona hauji?
Eleweka kama umeokoka. Eleweka. Kama kweli unampenda Mungu.
Sikusiki.
Eleweka. Tabia zako na matendo. Eleweka. Watu wajue umeokoka. Eleweka. Tabia zako mtaani. Eleweka. Watu wajue umeokoka. Eleweka. Tabia zako ofisini. Eleweka. Watu wajue umeokoka.
Sikusiki.
Eleweka. Kauli zako kwa wenzako. Eleweka. Ziwe kauli za kupendeza. Eleweka. Mavazi yako hayaeleweki. Eleweka. Suruali unavalia chini. Eleweka. Mavazi yako hayaeleweki. Eleweka. Nguo zako hazina ushuhuda. Eleweka. Waambie na rafiki zako. Eleweka. Wajue kwamba umeokoka. Eleweka. Waambie na kijiweni kwako. Wajue kwamba umeokoka. Eleweka. Mahali unapoishi wajue kwamba umeokoka. Eleweka. Mbona hauimbi kwaya tena? Mbona hauhubiri tena? Eleweka. Eleweka, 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 tukuelewe. Uache kujificha ficha, jitokeze, Usiwe ndumila kuwili, usigeuke geuke
Sikusikii. Ayo.
Eleweka kama umeokoka. Eleweka. Kama kweli unampenda Yesu. Eleweka. Mbona una wanawake wengi we? Eleweka. Mke wako wa ndoani yupo? Eleweka. Mbona una wanaume wengi we? Eleweka. Mume wako wa ndoani yupo? Eleweka. Watoto wako ni wangapi? Eleweka. Mbona wengine umewakataa? Eleweka. Umewachumbia mabinti wengi. Eleweka. Ni yupi utakaye Wa karanga unafanya uharibifu na baadaye unawatelekeza. Vijana wengi wamekuchumbia, ni yupi atakaye kuoa? Unachagua chagua sana, umewapanga kwenye foleni, yani kweli umewasubirisha, ona sasa umewagombanisha. Angalia usichanganye mambo, usije ukahaibika. Umekuwa msela msela, haupendi wokovu kabisa. Tukisema habari za Yesu kwako wewe ni upuuzi, wa mashaka, yani kweli unajificha.
Wokovu wako ni
Ukisalimiwa Bwana asifiwe, unajibu mambo ni poa. Naona umechanganyikiwa, hata Yesu unampotezea. Ukimkana mbele za watu, atakukana mbele za Baba. Eleweka, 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 come on.
Shauri yako.
Wana shangwe wako wapi?
Eleweka kama umeokoka. Hivi kweli unampenda Mungu? Mbona tangu ulipookoka hausemi habari za Yesu? Ukienda kushuhudia, mbona wewe hauendi nasi? Asubuhi unakwenda maombi na jioni unaruka na unga. Asubuhi waenda kanisani na jioni unakwenda gesti. Siku za mwizi ni 40, iko siku utakamatwa. Wakajazwa Roho Mtakatifu na baadaye unatukana watu. Unashiriki meza ya Bwana na baadaye unashiriki pombe.
Eti wewe ni mwana maombi,
Mbona dhambi zimekuzidi? Eti wewe ni mchungaji, mbona dhambi zimekuzidi?
Yaani unazifunika dhambi,
hautaki kuhubiri ukweli.
Unakula kondoo